Yes, tunaanza session yetu live kama hivyo, na leo tutakuwa tunaenda kujifunza kitu kinachosema naanzaje biashara ya mtandao kwa ajili ya kuyapata mafanikio na ni hatua zipi nazotakiwa kuzipata ili niweze kuyapata mafanikio. Kabla ya kuanza na chochote, huwa tunafungua kwa salamu ya ushindi. Mkono wako wa kulia, fungua maiki yako na kuruhusu nifatishe nitakayoyasema. Weka kwenye kifua chako mkono wako wa kulia na sema kama nitakavyosema. Mimi ni mshindi.
Mimi
Mimi ni
Mimi ni mshindi.
Mimi ninaweza.
Mimi
Mimi ninaweza.
Mimi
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 sitokata tamaa.
Sitokata
sitokata tamaa.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu,
Nakuomba unisaidie.
Sawa, sasa tuweke maiki zetu ofu, alafu tukae vizuri kwa utulivu ili tuweze kupata kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiandaa katika siku ya leo. Kabla sijaanza katika session yangu hii, nitataka nikupe historia kidogo ambayo inaweza ikakufanya ukajiona ni mtu wa thamani sana katika maisha yako. Kuna muda tunapokuwa tunatajamala katika kuyaelekea mafanikio yetu, viko vikwazo vingi sana ambavyo vinaweza kuja katika njia zetu. Nami nitakupa mfano wa Nabii Yusuf, nabii ambaye alipata utukufu akiwa anapitia majaribu makubwa sana kwenye maisha yake. Ilikuwa ni katika siku ambayo haina jina, akapata kibali kutoka kwa babake na ndugu zake kwenda sehemu fulani hivi kuwinda, na hatimaye ndugu wakarudi wakiwa wameshikilia nguo na imejawa damu. Haelewi baba mtu nini kinachoendelea. Ndugu wasiopungua 9 wanasema mtoto mdogo wetu ameliwa na mwitu. Wanajiuliza mdogo wetu ameliwa na mwitu. Baba anajiuliza ameliwaje na mwitu kati yenu nyinyi wote? Wakainsist na kusema hivyo. Baba akalia mpaka macho yake yakapata upofu kutokana na kumkumbuka mtoto wake. Mwisho wa yote, Yusufu akaenda akaokolewa kwenye kisima na watu wasiofahamika. Kwa uwezo wa Mungu akapelekwa katika mji fulani, kwa uwezo wa Mungu akawekwa na gerezani baada ya majaribu yale ambayo aliyapata ya yule mwanamke. Lakini mwisho wa yote Yusufu huyo huyo akaenda kumtabiria mtu kule gerezani, na Yusufu huyo huyo akaenda akawa ni waziri katika kiti ambacho hakikaliwi na watu wasiokuwa na maarifa ndani yake. Kwa nini ninakupa elimu hii kwanza ya ufunguzi? Ni moja katika kanuni za kimungu. Pale unapotaka kuyafikia mafanikio yako makubwa ya maisha, ni lazima utapimwa na utapewa tajriba. Nini maana ya tajriba? Tajriba maana yake ni mkusanyiko wa ghadhabu, mateso na namna ambavyo unaweza ukapitishwa katika mitihani isiyokuwa na majibu ndani yake. Wewe ambaye umechukua hatua ya kuianza biashara ya network marketing chini ya kampuni bora kabisa Afrika ambayo ina matokeo makubwa kuliko kampuni yoyote, na nasema kwa kifua mbele kabisa, ni kampuni ya BF Suma. Kuchukua majaribu haya na kuyafanya uweze kuyajenga mafanikio yako, kumbuka si kitu rahisi. Katika takwimu zinaonyesha kuwa kati ya watu 100, watu 98 hawajaandika malengo yao katika maisha, nao ndio hao maskini ambao wanalalamika hata kama hewa itakuwa imepungua mahali, wanalalamika tu. Wanalalamika hata kama mvua itakuwa inanyesha, wanalalamika tu. Watalalamika hata kama itakuwa jua linawaka, wao ni kulalamika tu. Asilimia 98 ya watu. Kwa hivyo wewe ambaye umechukua hatua ya kuanza biashara hii ya network marketing, wewe umeingia katika kitu tunachokiita shift. Umehama kutoka katika watu wa kawaida kwenda katika watu ambao wanataka kuyapata mafanikio. Kwa hiyo hatua hii uliyoichukua wewe huna tofauti na Yusufu, hauna tofauti. Ndio maana kuna wakati utapitia majaribu fulani ambayo yatakufanya uweze kuwa ni mtu wa tofauti. Na hivi unawezaje kuwa kiongozi kama hujapitia mitihani? Hemu tuongee tu kawaida. Hivi unawezaje kufundisha watu namna ya kukabiliana na shida wakati we shida hujazipata? Yaani inawezekanaje yani? It's impossible. Kwa hivyo kuna vitu kumbe tunapoviomba sisi vikubwa lazima tupitie majaribu. Sasa wanasaikolojia wanasema hivi, don't wish for less problem, wish for more skills. Usitarajie matatizo machache, bali tarajia kuongeza uwezo wako wa kupata taarifa, skills. Skills ni nini? Skills ni elimu mtambuko, elimu ambayo inakufanya uweze kuyafanya mambo ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya, yani unakuwa umekosa application. Sawa. Lakini la pili, don't wish for less problem, wish for more wisdom. Usitarajie matatizo machache, bali tarajia kuwa ni mtu ambaye una busara zaidi ili kuweza kuyapata mafanikio unayoyataka. Kwa hiyo hichi ni kipengele maalum cha opening ambacho nimetaja historia ya Yusufu na nimekuonyesha ni kwa nini mtu anapitishwa katika mazingira fulani yasiyokuwa na majibu kutokana na pale anapoandaliwa. Sasa session yetu inaanza kama ifuatavyo. How to succeed in network marketing business. Ni jinsi gani unaweza kufanikiwa kwa kupitia biashara yetu ya mtandao ya network marketing. Nitakupa maana fupi sana ya neno biashara ya network marketing. Biashara ya network marketing ni nini? Ziko biashara kubwa za aina tatu katika mifumo kidunia. Biashara aina ya kwanza inaitwa traditional business. Ni biashara ambayo tunasubiria watu katika sehemu fulani ya kuwasubiria, labda duka ama kioski ama kona, kama bodaboda anavyosubiria mtu mtu anauza duka anavyosubiria mtu, wewe pale unaitwa tradition. Lakini wewe kuchukua bidhaa ukaanza kupita kwenye maduka ya watu kwenda kuwauzia na kuonana na watu, hiyo inaitwa tradition. Aina ya pili ya biashara hii inaitwa franchising business system. Ni namna wewe unamiliki sehemu ya kampuni hiyo kwa sababu ya pesa ulizoziwekeza. Mfano, ukiwekeza kwenye hisa, ukiwekeza kwenye UTT, kwenye liquid bonds zozote, wewe unakuwa unamiliki. Lakini hata wewe ambaye umechukua sehemu ya kampuni labda Tigo, Voda na kampuni zingine kama hizo, ambapo wewe umekuwa ni wakala, unaweka pesa zako, watu wanatoa pesa kupitia wewe na wewe unapata commission. Hiyo biashara inaitwa franchise business system. Na mfumo wa tatu wa biashara unaitwa ni mfumo ambao kitaalam tunauita network marketing business system. What is network marketing business system? Network marketing business system ni mfumo ambao mtu anayekuwa yupo katika biashara hiyo ana taarifa ambazo anasaidia kuwapa watu wengine taarifa kupata huduma ya bidhaa hizo. Bidhaa zetu sisi katika mfumo zinauzwa katika system inayoitwa direct selling system. Kwa hiyo mimi niko hapa, mteja yuko hapa, mimi nachukua bidhaa kutoka BF Suma namuuzia mteja, anapata faida. Hii ndio maana ya network marketing. Tofauti na wewe kuchukua bidhaa kuiweka dukani alafu msubirie mteja, je, isiponunuliwa? Umeelewa? Kwa hiyo kwenye network marketing tunajitahidi kuepuka hasara kama hizo. Na ni biashara ambayo ukiifanya kwa weledi hautakuwa unapata hasara kwa sababu huhitaji kuwa na mabidhaa. Wewe unatakiwa uwe na taarifa tu, nani anataka, then unapata kumuuzia. Kwa hiyo hii ndio maana ya network marketing. Kampuni yetu ya BF Suma kwa ufupi kabisa imeanza mwaka 1994 ambapo ndipo mwanzilishi wetu alipata wazo hili na ilikuwa ni Bright Future Group. Ilikuwa ni group ambayo yeye na wabia wenzake walitengeneza mahususi kwa ajili tu ya kuweza kutengeneza mfumo wa kusaidia watu. Lakini baadaye Bright Future Group ikahama kwenye wazo lile la kusaidia watu pengine kwa virutubisho, akasema kwa nini tusiifanye ikawa ni network marketing system ambayo ikaweza kuhudumia watu wengi duniani. Lakini soko ambalo walilitarget lilikuwa ni la Europe na Amerika, kutokana na aina ya bidhaa walizokuwa wanaziofa na mfumo jinsi ulivyotaka, kampuni kule haikufanya vizuri. Kwa hivyo kampuni ikaja kuwekeza Afrika, na kwa mara ya kwanza ikaingia 2010 Kenya kupitia kwa Madam Dr. Susan Onyancha. Naomba mumpigie makofi huko huko alipo, na kwa sekunde 5 muombe Mwenyezi Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu Madam Susan Onyancha kwa fikra hizi ambazo alizipata na kwa jinsi ambavyo aliweza kuipokea hii fursa. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa neema zako umlinde na shari za dunia, umlinde na changamoto za dunia na umfanye aweze kuwa na mafanikio na afya njema. Amina. Na baada ya hapo ikaja ikapokelewa biashara hii na kiongozi wetu Tanzania ambaye alitangulia, ambaye baada ya hapo kiongozi Dr. Ibrahim Chenza akaja akaipokea sasa yeye na mwaka 2014 kampuni ya BF Suma ikawa chini ya mikono yake Dr. Ibrahim Chenza. Naomba tena kwa sekunde 5 Mwenyezi Mungu mjalie kiongozi wetu Dr. Ibrahim Chenza maono yake aliyokuwa nayo, uimara wake aliokuwa nao, na katika kila hatua alizozipiga kuifanya biashara hii tufikie katika mikono yetu bila kukata tamaa. Na katika siku ya leo tunamwombea popote pale alipo, Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema, amtunze na kila shari, amtunze na kila mabaya, na amfanye awe ni mtu ambaye asiweze kushikika kwa hasadi na husuda za watu wote ambao watakaoweza kumhusudu. Amina. Baada ya hapo kampuni sasa ikatufikia na sisi ambao wengine tuliopo hapa sasa hivi na kwa wakati huu. Unaweza ukachukulia kawaida, lakini mimi nikwambie brother yangu, sister yangu ambaye uko hapa, BF Suma imeniheshimisha katika maisha yangu. Mimi BF Suma imeniheshimisha. Sijafika kule ambapo napotaka, lakini mpaka hapa nilikofika, Mungu ni mkubwa sana. Nimeingia katika meza ambazo sikuwahi kuziingia. Nimeingia katika kumbi ambazo sikuwahi kuziingia. Nimeshika maiki ambazo sikutarajia kama iko siku nitazishika. Nimekutana na watu ambao sikutarajia kama iko siku nitakutana nao. Nimefika mahali ambapo hata mimi sikutarajia kama ningewahi kufika. Na hii yote ni kwa neema na baraka ya kampuni ya BF Suma. Kwa hiyo sio tu pesa huku, huku kuna neema na baraka, neema na baraka. Ikiwa una pesa tu na huna neema na baraka, wewe huna maisha bado, wewe ni maskini tu. Ndio maana wako watu wengi wenye pesa hawana neema na baraka, na tunaona pesa zao zinawatesa. Kwa hiyo kampuni ya BF Suma sasa ikajiwekeza hapa Afrika, na kwa miaka mingi kampuni imekuwa ikitoa na washindi ambao wanashinda safari, washindi ambao wanashinda magari na washindi ambao wameshinda nyumba. Miaka hii miwili tumeshuhudia viongozi wetu wa kampuni ya BF Suma Tanzania, kiongozi Imani Moses, Mwenyezi Mungu naye kwa dakika 2-5 amsaidie kumpa afya njema, kumpa neema, kumpa baraka na kumlinda na kila hasadi, kwa sababu hii ndio miamba ambayo imeshikilia biashara yetu ya hapa Tanzania. Na yeye amepata nafasi hiyo kushinda nyumba mwaka huu na atakabidhiwa pale Mlimani, ikifuatiwa Dr. Ibrahim Chenza ambaye mwaka jana alishinda cheki ya nyumba ya milioni 560 na akapatiwa pale Mlimani. Kwa hivyo biashara yetu haipo hanging, yani haining'inii. Tukija kwenye upande wa washindi, mimi tokea nimeingia kwenye biashara 2022 nikiwa nimetokea katika mifumo yangu ya biashara ya traditional. Mimi nilikuwa traditional maker. Nilikuwa ninauza simu na kompyuta na duka langu pale Kariakoo. Nimeuza kwa miaka yangu isiyopungua 12, 14. 2022 nikakutana na fursa hii. Kwa nini niliingia BF Suma? Nilifika mahali nikawa ninavyofanya ile biashara inaniboa. Kwa nini inaniboa? Najikuta napoteza muda na nguvu nyingi sana nikisubiria mteja ambaye sijui anatokea wapi. Bidhaa zinanidodea, bidhaa zinanichachia, sielewi nini nafanya. Lakini BF Suma nilipoipokea nikapata marketing plan. Nikaonyeshwa ni jinsi gani naweza nikapata mafanikio kwenye hii biashara na naweza kuielewa biashara kuifanya kwa hatua. Basi kilichonivutia ni ile marketing plan yake ya matawi, jinsi unavyojenga miguu na jinsi system yako inavyoshuka kuelekea chini, na wewe unapata mafanikio yako katika level hiyo. Na hiyo bonus itakayokuwa inaingia hapo kutokana na watu watakavyokuwa wanafanya na kuwasaidia, na wewe utaendelea kupata mafanikio hayo mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo ni nyanyua ni kunyanyue, nyanyua ni kunyanyue mpaka wote tunyanyuke. Nilipenda sana hicho kitu na sikuacha biashara yangu ghafla. Nilitumia system ya part time. Muda wangu wa ziada nikawa najifunza. Hatimaye 2023 nikawa sasa nimefanikiwa kuelewa biashara vizuri na nikaanza kupata faida mara mbili ya duka langu la simu na kompyuta. Kilichofuata nilifunga tu duka, nikafungua kituo cha ushauri kinachoitwa Afya Bora Kipato Imara. Hapo ndipo Afya Bora Kipato Imara ilipozaliwa na nikasajili kila kitu, BRELA, sijui SITE, sijui TRA, nalipa kodi mimi jamani, na kila term nalipa. Kwa hiyo niko official. Yes, lakini haya yote yalitokea kutokana na nini? Na fursa ya biashara ya BF Suma. Sawa. Hapo tumeshapata picha sasa ya biashara yetu na mimi imeniathiri vipi ambayo unanisikiliza. Tunaanza session yetu ya kuelezea sasa vile vipengele. Kipengele cha kwanza kinasema hivi: discipline. Tunapokuja jamani kwenye swala la discipline, discipline sio nidhamu tu kama unavyofikiria, labda kukaa sehemu kwa utulivu hivi kusikiliza. Discipline ina maana ya tofauti tunapokuja katika ulimwengu wa mafanikio. Discipline maana yake ni self aware. Self aware ni nini? Ni kujielewa wewe unachokitaka kwenye maisha yako ni kitu gani. Hiyo ndio maana ya neno discipline. Kwa hiyo ukisikia mtu anaambiwa huyo hana discipline, maana yake haelewi anachokitaka. Si unanielewa hapo? Yaani discipline sio kutulia kwa heshima hivi, kukaza kiuno nini ile discipline yani kukaa. Discipline kwetu huku kwenye ulimwengu wa mafanikio maana yake ni kuelewa unachokitaka. Anaelewa anachokitaka huyo ndo ana discipline. Kwa mfano, nyinyi ambao mmebahatika kuiona hii video, pengine itakuwa ni live rewind imerekodiwa kwenye mtandao, ama mmeingia live hapa sasa hivi tunaongea. Wewe ambaye umeingia katika hii video na mimi nakuweka katika maombi yangu ndani ya sekunde 5. Mwenyezi Mungu akujalie masikio yako yafunguke. Mwenyezi Mungu akujalie moyo wako ufunguke. Mwenyezi Mungu akujalie macho yako yafunguke. Mwenyezi Mungu akujalie moyo wako ufunguke, uweze kuyapata mafanikio kwenye biashara hii. Avunje kila laana ambayo inakutesa, avunje kila changamoto unayoipitia, avunje kila dhiki ambayo unaipitia. Na Mwenyezi Mungu atakupitisha katika hali ambayo utayapata mafanikio, na mimi nakubeba katika maombi yangu. Discipline hii ambayo umeipata wewe kuingia kwenye hii session, maana yake ni self aware, wewe unajitambua. Si watu wengi wanaojitambua. Ndio maana unaweza ukajiuliza, mbona mtu analalamika, kiongozi, sijui mimi bwana sielewi nini na nini, biashara ngumu. Unamuuliza, mbona sijakuona katika live session ambayo ilitumwa Jumapili? Ulikuwa unafanya nini na ulikuwa live? Nilipogusa pale katika watu ambao wako live, nilikuona ulikuwa uko live pale, lakini hukuingia kwenye session. Sasa unalalamika nini kuhusiana na mafanikio? Hemu angalia wewe ambaye umebahatika kuingia kwenye hii session. Tumeshaomba dua ngapi mpaka sasa? Hizo dua unafikiri zinaenda hivi hivi? Unafikiri zinaenda hivi hivi? Kuna muda mwingine hauhitaji kusoma sana vitu. Kuna muda mwingine unahitaji dua tu kwa watu fulani hivi ambao kuna mambo fulani wanayafanya, na wakiomba dua kwako unafanikiwa. Mimi nakumbuka kuna kitu cha maajabu sana kilitokea somewhere mwaka 2022 wakati naifanya biashara. Nilipoingia 2023 mwanzoni nilikuwa sielewi biashara kama vile ambavyo wewe ambavyo unachanganyikiwa sasa hivi huielewi. Hiyo siku ilikuwa siku ya Ijumaa, nilienda msikitini kufanya ibada. Niliswali Ijumaa nikamaliza, ikanijia njozi pale. Nilikuwa nimeenda kufanya swala ya Ijumaa, niliswali sunna nikawa nasikilizia. Katikati ya mawaidha, baada ya kuwa ile hutuba ya kwanza imeisha, pale khatibu anasoma dua, nikaomba dua. Ile dua ilinitoa machozi. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, bwana mimi sielewi biashara. Basi sielewi. Mimi nafanya nini humu? Sielewi mimi. Nilitoa machozi mimi. Nikalia sana. Lakini kwa maajabu ya Mwenyezi Mungu, nilipotoka katika hiyo ibada, niliporudi kule msikitini, nikakutana na message ya Dr. Ibrahim Chenza. Kuna kitu fulani nilikifanya kwenye group, niliposti, kuna vitu fulani nilikuwa natengeneza. Mimi nilipoingia kwenye biashara ya network marketing kwenye kampuni yetu ya BF Suma, na nilipoingia Movers nilikuwa ni rising star machachari sana, nilikuwa stuli. Mimi nilikuwa ni mtu naitengeneza content na hamasisha, natengeneza poster za team, siambiwi na mtu, nafanya mwenyewe. Nilikuwa ni rising star ambaye nimechacharuka, yani ni mtu ambaye nafanya vitu vingi sana. Basi nikakutana na ujumbe wa Dr. Ibrahim Chenza pale, akaandika, na kuona mbali sana Mbaraka, na kuona mbali sana katika hii biashara. Ndani ya miaka 3 hadi 5 utakuwa kiongozi mkubwa sana katika biashara hii ya BF Suma na kiongozi mkubwa sana Afrika na duniani kwenye network market. Nilikutana na hiyo dua ya Dr. Ibrahim Chenza. Kwani wewe ukiniangalia unaonaje? Hiyo dua imefika haijafika? Umejifunza kitu hapo eh?
Imefika kiongozi, imefika.
Sasa hilo ndilo ambalo mtu unatakiwa ulijue. Kuna vitu vingine kwenye hii biashara unahitaji dua tu. Huwezi kujua ambaye uko naye mbele yako ana mdomo upi wa kukupa wewe kitu cha kukufanya ufanikiwe. Kwa hiyo kuna muda mwingine it's not all about skills and knowledge. Unaweza ukafungua vitabu vingi, vitabu vingi sana, ukafungua vingi, mlima wa vitabu, lakini hamna kitu kinaingia kichwani. Hauelewi. Kumbe ulikuwa unahitaji dua tu. Mwenyezi Mungu akufungulie mafanikio yako yaweze kufanyaje? Yaweze kutokea. Lakini kwa sababu unashindwa kuipata dua ya watu waliofanikiwa, Mwenyezi Mungu aliyewatangulia, hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo mtu ambaye kaikosa session hii katika kipengele cha discipline, self aware, kujitambua, amekikosa. Na mtu yeyote ambaye amekikosa kipengele cha kujitambua haruhusiwi kupata mafanikio, kwa sababu mafanikio yake yataenda kuwapata watu wasiojitambua wenzie, na pesa haifikii kwa mtu mjinga. Kwa hiyo session ya kwanza ni self aware. Mtu anaweza akamlalamikia kiongozi wake, akamlalamikia upline wake, akamlalamikia sponsor, lakini shida yake ni yeye mwenyewe, self discipline zero. Kipengele B kinasema marketing plan and product. Ijue marketing plan ya kampuni ya BF Suma vizuri. Marketing plan ni nini? Ni mpango wa masoko. Jua ni kwa nini Wewe unavyofanya biashara hii ya network marketing na kampuni ya BF Suma, unawezaje kupanda rank kutoka kwenye ranki moja kwenda kwenye ranki nyingine, na unatakiwa ujue ni jinsi gani sasa wewe unaweza ukajipanga ili kuifanya marketing plan hii ieleweke na watu wengine. Sawa, jinsi gani unaweza kuifanya ikaeleweka na watu wengine. Kwa hiyo kitendo cha kuielewa marketing plan, maana yake unatakiwa uzijue bidhaa za BF Suma in and out. Jamani, mimi hapa unavyoniona hapa, bidhaa za BF Suma zote zipo kwenye usingizi. Yaani wewe niamshe popote, niambie chochote, bidhaa za BF Suma, kilichopo ndani ya bidhaa hizo, zina vidonge sijui vingapi, sijui zinafanya kazi gani, ninajua kila kitu. Hapa nilipo, hata kama sitakuwa ninashika chochote kile, lakini mimi mwenyewe ndo BF Suma yenyewe, yani mimi ninapotembea ndo BF Suma. Si unaelewa? Kwa maana gani? Bidhaa zote nimejitahidi kuzielewa na kuzifahamu. Kwa hiyo na wewe ambaye uko katika hii biashara, zijue bidhaa zako. Mimi namshangaa nikimwona mtu ambaye yuko kwenye biashara ana wiki moja alafu azijui bidhaa za BF Suma. Mimi nashangaa. Niliweka challenge siku moja kwenye timu yangu, niliweka challenge. Nilichukua karatasi, na wewe ambaye uko kwenye hii session ambayo utakayekuwa umeiona live au umeingia, naenda kajipe hii challenge tukimaliza hapa kuongea. Wewe ambaye umeanza biashara, ambaye hujaanza hakuna shida, nitakufundisha. Ambaye umeanza biashara, kachukue karatasi kama hivi. Unaona hivi? Nyeupe hii. Alafu andika bidhaa za BF Suma. Baada ya kuandika neno bidhaa za BF Suma, nenda andika bidhaa ya kwanza kabisa ambayo inauzwa bei ya chini. Andika Cool Roll. Haya, inauzwa 3,300 hiyo ni kampuni. Kajiulize faida, andika faida 15 za kutumia Cool Roll. Faida 15 za kutumia Cool Roll, ziandike. Nenda kaandike Anatic Soap. Kaandike faida 15 za kutumia Anatic Soap na bidhaa zingine zote za BF Suma. Chukua ile katalogi ya price na yenye PV. Nenda kaziandike bidhaa, alafu kaandike faida 15 za kutumia hiyo bidhaa. Ndio utakapojua kuona wewe unazijua bidhaa au huzijui. Ukishindwa kuandika 15, wewe biashara ya BF Suma unaielewa kwa asilimia 20 mpaka 10 mpaka sasa hivi. Asilimia 90 yote hauijui biashara. Kwa hivyo kitendo cha kushindwa kuelewa faida za kila bidhaa za kutumika 15 zinakufanya ukose maneno ya kuongea ukiwa na mteja, na hiyo inaleta maana kuwa hautaeleweka utakapokuwa unaongea na mteja na hautaweza kuclose deal, hautauza. Umenielewa? Hiyo ndo siri. Usihangaike kumtafuta kocha kukufundisha kuuza, ataiba hela. Hizi ndo nondo sasa za kuuza. Hizi ndio nondo za kufanyaje? Za kuuza. Kocha atakuibia hela hizo, utakuwa 300,000 yako, 400,000, wapi? Hamna kitu. Kama yeye anajua huyo kocha, kwa nini yeye asitangaze matangazo akauza NMN apate hela nyingi? Hicho kitu aliwahi kusemaga dokta, hata Mwijage anasema kama huyo jamaa anakufundisha anajua, kwa nini na yeye asiingie kwenye marketing plan avunje? Kwani hataki hela? Si unaelewa? Hao ni makocha wako kwenye biashara, wanataka wapige hela, waachane na wewe na maisha yao yaendelee. Kwa hiyo hapa ndo nakupa nondo, bidhaa za BF Suma zote kwenye kitu kinachoitwa marketing plan, zijue bidhaa na faida zake 15. Bidhaa zote za kampuni ya BF Suma zilisti faida 15, then you will see some magic. Utakuwa wewe unapoongea na mteja uishii maneno, kila unachoongea ni fact, kila unachoongea ni fact, kila unachoongea ni fact, unaeleweka. Sasa unataka kuwa pro, nenda kaandike faida 50 za kutumia kila bidhaa ya BF Suma, alafu ndo utakuja kunishukuru baadaye siku moja katika session. Utasema kiongozi, kuna siku ulifundisha kitu fulani nilikifanya na nimekuwa mtu wa hatari. Kadiri unavyoweza kuvuta vitu katika kichwa chako kuandika faida zile, ndipo uwezo wako wa akili unakwenda katika level ya juu. Kuna kitu kinachoitwa brain notation, the spark of meaning thoughts, namna ubongo wako unavyopiga cheche. Unavyoona yule mtu anayeuza kahawa jinsi anavyopita na bilika lake lile pale anapokuwa anatembea, ule moto unaotatarika katika mkaa, ti, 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 ule moto unaotatarika, na wewe akili yako itatatarisha maarifa jinsi utakavyokuwa unaandika faida za matumizi ya Cool Roll 50 kwa matumizi ya binadamu. Kitendo hicho kitafungua akili yako na utakuwa na uwezo wa kufikiria usiokuwa wa kawaida, na utakuwa ni mtu ambaye haushikiki katika kuuza, utakuwa ni hatari. Sawa? Itakutesa, lakini ukiifanikisha umefanikiwa. Asa je, huyo trainer anayekufundisha kuuza akashai kukupa nondo kama hiyo? Ndio unaisikia hapa. Umeelewana? Ndio unaisikia hapa.
Kipengele C kinasema compensation plan of a distribution. Ujue mpango kazi wa masoko ambavyo jinsi unafanya kazi kwenye kampuni yetu ya BF Suma. Mpango wa masoko ukoje? Kampuni yetu inatupa nafasi za kushinda vitu, kushinda safari, kushinda gari, kushinda nyumba, lakini kushinda pia incentives mbalimbali ambazo kampuni inaziweka kama faida. Sasa mpango kazi wa masoko katika kampuni ya BF Suma uko hivi. Hii ndio system ambayo sisi tunaitumia katika kujenga biashara, lakini baadaye zinafunguka sasa networks zile zingine mbili, unapata miguu mitano ambayo inabakia. Sasa je, wewe unaielewa hii compensation plan? Tunapoongelea compensation plan jamani, tunaongelea team goals, malengo ya timu. Umesponsor mtu wa kwanza, umesponsor mtu wa pili na mtu wa tatu. Mtu wa kwanza ulimsponsor, yuko kwenye mguu wako wa kwanza. Je, umemfundisha namna ya kuweka malengo? Atakapokuwa ameweka malengo, uijue compensation plan yake yeye ya kufanya biashara ikoje. BF Suma inatupa compensation, tukiitumia kwenye mfumo wake tunapata mafanikio. Wewe uliyeanza biashara unatakiwa ujue compensation plan yako ni ipi unayoenda kuiweka kwenye mpango wa masoko ili ufanikiwe, ndio malengo. Sasa watu wengi hawafanikiwi kwenye biashara ya BF Suma kwa sababu wao hawana compensation plan zao. Si unanielewa? Mimi nakaa na timu yangu nawafundisha, tunaeleweshana, jamani, tunawekaje malengo hapa? Watu wanaweka malengo yao. Mimi natarajia kutengeneza pointi 1500, natarajia kutengeneza kushirikisha watu watatu, natarajia kushirikisha watu watano, natarajia kushirikisha watu 10. Baada ya hapo ukishamaliza kuandika malengo yote, na waulizaga plani gani unataka kuitumia? Nipe plani. Kuingiza watu 100 sio shida, kufanya PV 10,000 sio shida, plani gani unatumia? Unakuta mtu hana nini? Hana plan. Kukosekana kwa plan maana yake huna compensation plan. Kwa hiyo ukikosa hiyo plan hauwezi kufanikiwa BF Suma. Unaelewana? BF Suma mambo huku unafanya yanatokea, hayatokei kwa muujiza. Kwa hiyo kile utakachokiwekeza wewe kinatokea. Kwa hiyo compensation plan, my brother and sister ambaye uko kwenye biashara, unaijua? Haya, wewe compensation yako plan ipoje? Tunaelewana? Kwa hiyo kuna vitu hapo. Kwa mfano sasa, bana mimi bwana Mbaraka Mbwambo, compensation plan yako ikoje? Mimi kila mwezi unapoingia nina daftari jipya la wateja. Hii ilikuwa Mei mpaka Julai. Na daftari jipya la wateja, naona daftari. Hizi namba za wateja hizi ni changamoto. Na madaftari mengi ofisini, downline wangu wanajua. Hiyo biashara yangu. Kila mwezi mimi na madaftari naandika, naona hizi namba zote hizi, wateja, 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 wateja. Ninaongea mimi kwa mwezi jamani, mimi hapa kwa mwezi naongea na watu wasiopungua, kwa sasa hivi nimepunguza kwa sababu nafundisha timu inaongea zaidi kuliko mimi. Na ongea mimi average naongeaga na watu 30 kwa wiki mpaka 60 mpaka 70. Kwa hiyo kwa mwezi nina watu almost 200 300 ambao ninaongea na nina save namba zao. Sio kuongea tu na kuwahudumia na kusave namba zao, watu 200 wastani. Kabla ya hapo nilikuwa naongea kwa mwezi na watu wasiopungua hata 400. Nilikujaga kusave namba mwezi wa tatu mpaka mwezi wa sita nilisave namba za watu 1500. Can you imagine? Afu unajiuliza huyu jamaa inakuwaje anavunja au inakuwaje ana. Unaweza usione PV tunaziposti kwa sababu tunanunua kwenye maduka mengine kutokana na distance ambayo tuko nayo ya ofisini. Unaweza usizione, watu wengi hawaoni PV zikipostiwa kwenye group kwa sababu hatujachukua product mwengi nani wapi ofisini kule. Lakini tunavunja. Sio, naelewa wewe uone, lakini tunavunja. Sawa. Sasa haya yote yanakuja kutokana na nini? Kutokana na jinsi ambavyo mnafanya biashara yenu. Tunaelewana jamani? Unazielewa vipi biashara bidhaa? Sasa mimi nikikuangalia compensation plan unakuta downline kaingia kwenye biashara, hajajifunza kuuza, maskini ya Mungu. Hajauliza, hajadadisi kutaka kujua, au pengine aliyemshirikisha hajamfundisha. Unajua wewe unamshirikisha mtu ukiwa haupo vizuri, downline wako hawezi kuwa vizuri. Taarifa zote ambazo unataka watu wako wazifanye, zifanye wewe kwanza. Sawa. Kwa unakuta mtu kaingia kwenye biashara ndani ya miezi miwili kaacha, unamuuliza, "Bwana, wewe umeshafanikiwa kuongea na wateja ngapi?" "Kiongozi, nimeongea na wateja watano, hawajanielewa, nimeona biashara hailipi." Wateja watano rafiki yangu. Tunaongea na watu mpaka 200 kwa wiki, kwa mwezi mpaka mia ngapi? Unasema wateja watano rafiki yangu nalia. Maana yake nini? Maana yake huyu mtu bado hajaelewa philosophical mindset ya kuwin katika biashara.
Kwa hiyo compensation plan yangu hilo daftari la wateja na daftari langu sasa la maprospect hilo. Unaelewa? Ngoja nikuonyeshe vitu hapa. Na daftari langu la maprospect. Unaona maprospect ya? Hili ni daftari pekee ambalo linajenga timu. Unaona vitu hivi? Hawa watu ambao ninaongea nao. Nionyeshe daftari la kuingiza watu kwenye biashara, utakimbia ukiliona. Humu naongea na watu wengine mpaka wana matatizo ya akili, lakini naongea nao hivyo hivyo. Hivyo hivyo watu, mtu hana hela lakini hataki kujifunza kuingiza hela. Unaona vitu hivi limejaa hili hapa, limeondoka hili hapa. Unaelewa? Umeelewa? Sasa kwa hiyo mimi ukiniuliza compensation plan, mimi nakutolea madaftari. Je, wewe unayo? Kama huna, anza kuwa na daftari moja la kuanzia kesho la prospect, na anza kuwa na daftari moja la nini? La wateja wako unaowahudumia. Muhimu sana. Muhimu sana. Bila hivyo wewe huna compensation plan, kwa hiyo hauwezi kufanikiwa BF Suma. Kipengele D kinasema retaining, jinsi ya kuwafanya watu waweze kuwa na wewe katika biashara. Jamani, hapa sio pagumu sana. Concept ya kwanza, every retaining has to be retained by itself. Kila unachotaka kukibakisha kinatakiwa kijibakishe chenyewe. Mimi na downline ambao walianza biashara mwezi wa 12 wakafanya biashara mpaka mwezi wa kwanza, wa pili. Kuna downline ambao wameacha biashara wenyewe, walifanikiwa kutengeneza faida mpaka 500,000, 600,000, 700. Kuanzia mwezi wa 12 tu mpaka mwezi wa pili mtu katengeneza 700,000. Lakini aliacha biashara. Na saizi anaposti, anauza chupi kwenye status ambazo hata hamjui anamuuzia nani. Mwisho wa siku ataambiwa lete chupi tu test na wewe tukutesti, alafu mambo yawe mazuri. Sawa eh? Yote ni kwa nini? Haya, mtu kama huyu ambaye alikuwa anapata faida hizo zote za biashara, hem, niambie nifanye nini nimbakishe kwenye biashara kama yeye hataki kujibakisha? Kwa hiyo retaining is all about retaining yourself. Ukijibakisha biashara inabaki na wewe. Kwa hiyo mimi kama leader siwezi kulazimisha kukubakisha. Mwisho wa siku sasa nitakupeleka sehemu tofauti, tutaenda mahali ambapo nitakuwa mume sasa, sio kiongozi. Si unaelewa? Kwa hiyo kuna mipaka ambayo kiongozi inatakiwa uiweke na downline wako ama upline na sponsor inabidi uiweke hiyo mipaka. Sasa retain ni retain vipi sasa? Ni nikupige show au ni retain sasa? Ushaelewa? Kwa hiyo mtu anajiretain yeye mwenyewe. Unataka kubaki kwenye biashara, jibakishe sasa. Si mnanielewa jamani hapa? Kwa hiyo bana, tunatakiwa watu retaining system tuwaweke kwenye biashara wabaki, tumewaingiza wanaondoka. Sasa wewe unataka kuwa retain wewe nani wewe? Poteza muda. Hawataki kujiretain. Sasa mtu kafanikiwa kuingiza 700,000, 600,000 kwenye biashara na kaondoka kwenye biashara kwa sababu zake za kipumbavu, ni mretainije sasa? Kwa hiyo retaining ya kwanza, hata wewe ambao umeingia kwenye hii session, maana yake nini? Maana yake wewe umejiretain, umejibakisha kwenye biashara. Ndio maana umetenga masikio yako, umetenga muda wako usikilize hii session, kwa sababu una mpango wa kubaki kwenye biashara. Nakupa tena dua hii, Mwenyezi Mungu akujalie katika mafanikio. Na wote ambao mmeingia katika hii session hii wiki, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wote mnaenda kuuza, wote mnaenda kuuza. Na namaanisha nikisema hivi, hii wiki wote mnaenda kuuza.
Amen.
Amin.
Na hii wiki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watu wote mtakaoenda kuongea nao watawaelewa wote biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amin. Amin.
Na hii wiki watu wote ambao mmewashirikisha biashara ambao bado hawaelewi wanachokifanya, jitahidini waweze kuwaelewa, na Mwenyezi Mungu atawajalia muweze kueleweka.
Amen.
Kwa hiyo katika hii session watu wamepata dua nyingine hii ambao hawajaingia hii dua haiwahusu. Sawa. Baada ya hapo naenda sasa kwenye kipengele ambacho hichi kitakuwa ni kipengele cha nini? Kipengele cha bonus. Sawa? Biashara yetu ina activity kubwa za aina nne. Hapa naongea sasa kama senior coach, senior trainer wa biashara BF Suma, professional trainer. Moja katika faida ambazo nimezifanya ama vitu ambavyo nimevifanya, nimechukua mafunzo mengi, lakini nashukuru Mungu nimefanikiwa kuchukua mafunzo ya network marketing. Hapa unavyoniona ni professional network marketing coach certified na chuo cha DSE ambayo ni chuo cha direct selling, natambulika. Lakini nashukuru Mungu pia nimechukua kozi mpya ambayo nimehitimu juzi kati hapa ambayo tunaiita Professional Investment Management au Investment Manager, na ambayo nimeisoma kwenye London School of Business. Nina professional diploma ya investment management, mtaalamu wa kuwekeza na uwekezaji. Kwa hivyo katika huo upande kuna nondo mimi nilizipata kule kwenye hiyo session. Nikasema hizi nondo Nikibahatika nitafundisha. Achana na zile certification za mafunzo ya WHO, kule nina certificate 17 jamani. Na Mungu akijalia kwenye hizi session ambazo zitakazokuwa zinaendelea nitaanza kuvunja nondo za Shirika la Afya Duniani. Nako tunako sako kwa bako, nini nini, jinsi gani dawa zinavyoathiri watu za hospitali, ni jinsi gani watu wanapata changamoto za kiafya ambazo hazijulikani, jinsi gani, kwa nini hizi sukari na pressure zinaongezeka kwa mujibu wa Shirika la Afya, ni jinsi gani ukimwi unaendelea kuwa ni ugonjwa wa dunia ambao unahusu, ni jinsi gani kuna mambo mengi mule, jinsi gani watoto wanazidi kudhoofika na kutengeneza mambo mengi sana. Kwa hiyo tutakapokuwa tuna share ni vitu ambavyo viko learnable, ni vitu ambavyo vina skills ndani yake, sio stories zangu mimi ninazozipiga za kisera. Tofauti ya session zangu ni kwamba ninafundisha vitu ambavyo viko valid kwa kutumia experience yangu mimi kwa kufanya, kwa kutumia experience kwa kusoma kwa watu kwenye vitabu, na kwa kutumia kwa experience ya knowledge na skills nilizosoma mwenyewe online. Mpaka sasa hivi nina certification ambazo nimezisoma za mafunzo tofauti ya kiafya na biashara 53. Nina vyeti 53, yani nina album ya vyeti. Mtu akija aliyesoma chuoni amehitimu bachelor yake pale ya nini, degree yake ya nini, ka degree kake kamoja namfananishia na tishu ya kujifutia jasho mtaani ambacho hakina maana. Naambia sikia wewe, weka hiyo tishu yako pale pembeni, alafu kaa nikununulie soda kunja nne nikuonyeshe album ya vyeti. Mwenyewe sema oya, sio poa mwanangu, vyeti vyote hivi. Naambia na bado naona mambo siyaelewi. Anaona hii ni hatari. Naambia bado hujaona mambo wewe. Kwa hiyo huku sasa sisi tunachokisoma, tunasoma hayo mambo. Nafundisha nilichokisoma kwenye vitabu na nilichokipitia katika mafunzo maalum. Ndio hiyo ndio tofauti ya session hizi. Na hizi session ninazozifanya, yoyote ambaye anabahatika kuingia anaondoka kwenye hii session akiwa ameongeza uwezo wake wa kufikiria zaidi ya asilimia 30, 30%. Asilimia ngapi? 30. Kwa wewe ambao umejiretain na umebaki kwenye hii session kuanzia tulipoanza mpaka sasa hivi, na uhakika umeshajiona asilimia 30 ambayo umeipata ya training ya session yako. Umeelewa compensation, umeelewa marketing plan na bidhaa, umeelewa misimu ya biashara na kwa nini unapitia hizi changamoto, na umeelewa ni jinsi gani discipline inafanya kazi. Unafikiri sio asilimia 30 ya uelewa ambao umepanda kwa siku ya leo? Ni dakika ngapi hizo? Dakika 30. Wataalamu wanasema one book might save you 5 years of struggle. Wataalamu wanasema 30 minutes of a training session with a mentor can save you 5 years of struggle. Dakika 30 za kufundishwa na kiongozi mentor ambaye anafanya vitu kwa vitendo zinaokoa miaka 5 ya mateso kwenye biashara yako. Lakini watu hawaelewi, wanachukulia kawaida, wanajichukulia wanajua sana, wanajichukulia wameelewa. Mwisho wa siku wanapata changamoto, na hao ndo wanakuwa mabalozi wa shetani anaitwa Logerico Devil, kwa sababu wameshindwa kwenye biashara hii, wanaenda kutangaza ubalozi huko wa kushindwa tu. Umeelewa? Ukimpa masikio huyo mtu anaenda na kuua na wewe. Ah, hiyo biashara hailipi, hiyo ile. Mimi na msemo wangu nasemaga, kama hii biashara hailipi, nipe inayolipa niifanye. Ananyamaza, anajikuta hana maneno. Kwa hiyo bonus session nitakupa shughuli nne ambazo unatakiwa uzijue kuzifanya kwa umakini. Shughuli ya kwanza inaitwa leadership, uongozi. Leo kwenye uongozi nitagusia levels tatu ambazo ni muhimu kwa leo, then baadaye tutaendelea huko kwenye sessions zinazokuja. Level ya kwanza inaitwa the law of lead. Kwenye hii biashara wewe unapoianza unakuwa ni kama umeshika mwenge, alafu huko kwenye pori lina giza. Ule mwenge ulioshika unamulika mwanga pale, ule mwanga unaomulika unawafanya watu waliokuwa nyuma yako waone tunapoelekea. Sasa the law of lead kwanza ni nini? The law of lead maana yake the skills to lead people, sheria ya kujua kuongoza watu. Tunaelewana? Kwenye biashara yetu hii sisi tunakuwa ni servant leader, ni viongozi watumishi. Tunatumika kufundisha watu wa ambao wako tayari kufundishika, na hiyo inaitwa nini? Learn to teach people how to deserve your time. Jifundishe kuwapa watu muda wa kuheshimu muda wako. Watu wasioheshimu muda wako usiwafundishe. Mtu ambaye kaona linki kama hii na alitakiwa aingie kujifunza alafu hajapata muda wa kujifunza na kutafuta pembeni kiongozi sijui nini, simfundishi na sina muda naye, sidili na huyo mpumbavu. I don't deal with that stupid shit person. Atanipotezea muda mpumbavu huyo. Sawa eh? Kwa hivyo hata na wewe kuwa hivyo. Sawa. Watu wasiokupa muda wako usiwape. Don't give them. Hawastahiki. Hiyo ndo sheria ya kwanza ya the law of lead. Na law ya pili ambayo nitaiongelea leo inaitwa the law of influence. Wewe unaweza kuhamasisha watu. Kuhamasisha watu maana yake ni nini?
Ni kuonyesha kwa vitendo unachoweza kukifanya, watu wakione kwa vitendo. Hiyo ndio the law of influence. Wala usihangaike kutumia nguvu nyingi, onyesha kwa vitendo. Kiongozi, unataka watu wawahi ofisini, wewe unawahi. Unataka watu wavae vizuri, wewe unavaa. Unataka watu wanukie vizuri, wewe unanukia. Unataka watu wawe wewe unafanya. The law of influence simple. Si tunafanya unachofanya wewe, sasa wewe unatulazimishaje tufanye ambacho wewe ufanye? Si unanielewa? Simple like that. Sheria ya tatu ya uongozi hii ambayo nitakayoongelea leo, hii inaitwa the law of navigation. Kiongozi yeyote anatakiwa awe na dira, compass. Jua kaskazini yako ya biashara ni ipi. Kaskazini ya biashara yetu ni kuielewa compensation plan. Hauijui compensation plan, my brother and sister, wewe unapoteza muda BF Suma. Maanake dira yako haieleweki inaenda wapi, imekufa. Kusini mwa biashara yetu ni wapi? Kusini ni kule ulipotoka na kuangalia vitu vilivyokuchapa ambavyo vilikutesa kuvielewa. Downline wako wavielewe kwa urahisi kuliko wewe. Sawa. Hiyo inaitwa sheria ya nini? The law of navigation. Alafu kuna mashariki kwenye biashara. Mashariki ya kwenye biashara maana yake nini? Maana yake ni njia ambayo unatakiwa wewe uipite. Hii inaitwa njia ya chaka, ambapo utakuwa haueleweki na utakuwa hauna pesa. Law of navigation hiyo. Utaingia pori. Hilo pori ukiliingia utajikuta wewe kila unapoongea ueleweki na kila unapokuwa unaongea upati pesa. Alafu kuna mashariki, magharibi ya biashara. Magharibi ya biashara ni kuwasikiliza watu ambao wameacha biashara kutokana na sababu zao binafsi, wamefeli, na wewe ukajifanya bingwa wa kuwasikiliza sana kwa kuwataka ushauri. Mwisho wa siku, kusini na magharibi inakuwa ndio uelekeo wa biashara yako. Wewe una focus kurudi nyuma. Umeelewa ngoma hii? Ngoma inaenda nyuma, biashara yetu inaenda mbele na mashariki. We are going forward in mashariki. Tunaenda hivi, ngoja nikuchorea. North, east, west, south, forward, backward. Biashara yetu inaenda hivi. Umeona show hii? Umeona? Forward na backward. Forward ni nini hapo? Maana ni mashariki na kaskazini. Backward ni nini hapo? Ni magharibi na kusini. Uelekeo wa maisha ya watu wengi upo huku, magharibi na kusini huku. Watu wanaishi kinyume nyume. Kuna mtu yuko mwaka 2025 sasa hivi, lakini simu yake na vitu anavyoviangalia ni vya mwaka 2012. Yuko zamani kichenzi, yani yuko outdated balaa. Balaa, yani do salale. Mungu mimi namuombea Mungu na huyo mtu na yenyewe Mungu wewe muongoze huyo. Manake ni do salale pema kalale yule mtu mpole ndugu ajabi na sele Swaiba kazima kama mshumaa hivyo kazimika, yani Swaiba shughuli hana. Kweli hivi wewe mwaka 2025 huu na haujawahi kuhudhuria session hata moja ya mentorship, kukaa na mtu ambaye atakufundisha namna ya kuweka malengo yako ya maisha. Hivi wewe unaishi mwaka gani? Ndo pale mtu anakuja kustuka mwaka 2030. Aha, nitakiwa niweke malengo. Aha, mwaka 2040 ana miaka yake 50 ya kustafu, ndo anastuka. Aha, jamani, hey. BF Suma na biashara network marketing is not all about money, sio kuhusu pesa tu. Huku tunafundishana kitu kikubwa kinachoitwa malengo ya maisha yako. Wewe mafanikio kwako yana maana gani kaka? Mimi ili nione umefanikiwa maana yake nini? Nitakupa mfano. Mimi concept yangu ya kufanikiwa mwaka 2014 ilikuwa nataka miaka kadhaa mbele niweze kuwa na mwili mkubwa, niweze kuwa bouncer, niweze kuwa na chest kubwa, bodybuilder. Kweli 2014 hadi 24 nikawa kweli nimetoka kwenye kilo 40 na kitu mpaka 95 plus kwenda 100. Mtu kweli yani mbabu. Lakini nikakutana na kiongozi anaitwa Dr. Ibrahim Chenza. Yeye 2014 ndo alikutana na fursa ya biashara, akawa na malengo ya kumiliki 1 billion na zaidi 2000 mpaka 2024. Kweli mimi nikawa niko kweli na kifua kweli kama makalio ya mtoto, lakini mwamba ana bilioni 1 kwenye akaunti ya benki. Je, nani ambaye ameyatengeneza mafanikio hapo? Si umenielewa maana yangu? Kuna mtu mafanikio yake yeye ni kutoa moshi wa sigara ndo kafanikiwa. Kafanikiwa tayari huyo, si moshi unaingia na kutoka kila mahali. Kuna mtu mafanikio yake yeye ni pengine aende na mtu movie labda, Hivyo akivaa jinzi kidogo nyashi ionekane kwenye jinzi pale ndo mafanikio. Kafanikiwa huyo. Sawa jamani. Sasa wewe ambaye uko kwenye hii session, wewe kwako mafanikio yana maana gani? Mimi nijue pengine wewe ushafanikiwa. Pengine ushafanikiwa, lakini kumbe concept ambayo mimi nilikuwa nayo ya mafanikio na nilipokutana na mentor Dr. Chenza ni tofauti na nilivyokuwa nawaza mimi kuhusu kitu kinachofanikiwa. Nilifanikiwa kweli, lakini kumbe sio mafanikio hayo ya mtu mwenye saikolojia salama kichwani kwake. Haya, kifua kimekupeleka wapi? Haya, 1 billion je? Tunaiona imeendesha inamiliki nini? Mikwaju ya maana nini, ndinga za kibabe, maisha, lifestyle nini, watu wanakuwa mapipa wanavyotaka, watu wanaruka nchi wanavyotaka, wanaenda kule. Yani unajua? Kwa hiyo kumbe inawezekana wewe ukajiona upo kwenye maisha, lakini wewe haujaishi hayo maisha kwa sababu moja tu, kwa sababu haujayapata mafanikio ya kweli kwa kuelekezwa namna ya kuwa mtu mwenye mafanikio anakuwaje. Hebu jipigie makofi ndugu yangu kwa kuingia kwenye hii session bana. Na kuombea tena dua hapa. Mwenyezi Mungu siku ya leo afungue masikio yako, afungue na moyo wako, ujue nini maana ya mafanikio. Sawa? It's very important. Very important. Kwa hiyo sheria ya tatu ya uongozi ambayo nimetaka niigusia hapo inaitwa the law of navigation. Navigation it's all about nini? Mafanikio yana maana gani kwako, ndo tutajua unapoelekea. Kwa hiyo leo nimeongelea sheria tatu, the law of lead, the law of influence and the law of navigation. Zingine tutakuja kuziko sheria 21 za uongozi ambazo ukizijua na ukazifanyia kazi unakuwa mwamba. Na hii nilijua kwenye session ambayo aliweka Dr. Chenza, na kuna session ambayo zilizofuatia aliziweka Dr. aliweka nani Mwijage. Niliingia kwenye session zake pale kwa Yuzo pale Mwenge pale. Nilipoingia kwenye hizo session ndo akatoa mafunzo pale, akasema kuna vitabu vitatu vitafuteni. Kitabu cha kwanza kinaitwa 21st Laws of Leadership cha John Maxwell. Kitabu cha pili kinaitwa nini, Developing a Leader Within You, kitafutwe. Na kitabu cha tatu akakielezea pale, kilikuwa kinaitwa nini hichi kitabu? Yes, How a Leader Lead, ambacho kimeandikwa na Brian Tracy. How the Best Leader Leads. Kwa hivyo vitabu wewe unatakiwa uwe navyo ili uweze kuwa kiongozi ambaye anaeleweka, lakini usikurupuke kwa kuvichukua vyote, chukua kimoja kimoja, alafu jifunze kwa kufanya practical. Soma kidogo, fanya sana. Usiwe John kisomo. Kuna watu mimi nimeona kwenye hii biashara wana vitabu vingi sana, lakini mafala tu. Kwa nini? Kwa sababu unasoma sana alafu hakuna unachofanya. Let your knowledge lead to action, not to knowing. Kwani wewe hujawahi kuona watu kwenye imani yako, Waislamu au Wakristo, ambao wamesoma sana Biblia na wana vitabu vingi kichwani, na Waislamu ambao wamesoma sana Qurani na vitabu vingi alafu wanaongoza katika kufanya mambo mabaya? Hujawahi kuona? Maana yake nini? Knowledge imekuwa kubwa, haijampeleka mtu kwenye action. Na hao sasa wanaokuwa na elimu hizo wabaya, kwa sababu kila wanachokifanya wanajua sheria yake, wanakifanya vibaya huku wanakijua. Wabaya hao. Ni bora mimi na wewe tusiokuwa na elimu kubwa. Ndio maana kadri unapokuwa na elimu kubwa katika mipango ya kiimani unakuwa mchawi. Unaweza ukawa unaloga kishenzi kwa sababu elimu imezidi, ubaya unakuwa ubaya ubwela. Sawa. Kwa hiyo sheria ya kwanza katika business activities, shughuli unazotakiwa kufanya kwa siku, unatakiwa uwe na kitu kinachoitwa leadership. Jifunze kuwa kiongozi. Kitu cha pili, team building, namna ya kujenga timu. Kujenga timu ni rahisi tu. Tafuta watu wanaotaka kuifanya biashara, wafundishe. Mambo mengine utayajua ndani. Kipengele cha tatu, sales advertisement. Jifunze namna kufanya matangazo ya biashara. Sasa kabla ya kufanya matangazo ya biashara, jifunze kuijua biashara wewe kwanza, compensation plan, marketing plan. Tatizo letu sisi tunapata laana ya mafanikio biashara yetu, tunatangaza sana biashara wakati sisi hatuijui. Kwa nini unamshirikisha mtu biashara wakati wewe huzijui bidhaa za BF Suma zote na hata faida kumi kumi huzijui? Kwa nini unamshirikisha? Kwa nini? Kwa nini unamshirikisha mtu biashara wakati wewe haujui compensation plan? Unafanyaje ili uwe kiongozi na unafanyaje ili ushinde safari? Kwa nini unamshirikisha? Tunashirikisha watu wakati tunakuwa tumeibaka biashara. Watu wengi wanaingia biasharani na wako kwenye biashara ya BF Suma na network marketing, wanabaka biashara.
Biashara zao zote wamezinajisi, wamebaka tu. Wanabakabaka, unabakabaka, unashirikisha mtu. Sasa wewe hujui unachokifanya, unamshirikisha mtu wa nini? Hiyo ni laana. Ndio maana tumejaa watu wengi vichaa ambao hatujui biashara ya network marketing. Kwa nini? Walioshirikisha wote hawajui. Sasa kuanzia leo tunavunja hiyo laana. Tushirikishe watu ile hali tunajua tunachokifanya. Tusitengeneze kizazi cha vichaa kwenye biashara ya network marketing. Unaelewana jamani? Kila usichokijua wewe unapoenda kumshirikisha mtu unatengeneza machizi kwenye timu. Machizi wameshachanganyikiwa. Kwa hiyo jipe muda, jifinye hata wiki mbili, mwezi, tuliza akili, bana kifua, ijue biashara, jipike kwanza, jua biashara network marketing vizuri na BF Suma, alafu toka nenda kashirikishe watu. Mimi nawaambiaga downline wangu, sitaki mtu anakurupuka kurupuka kushirikisha watu. Kabla hujashirikisha mtu wewe unaijua, ijue biashara. Ukishaijua biashara ndio unaenda kushirikisha watu. Sasa mtu anaingia kwenye biashara leo, kesho anaambiwa alika, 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 alika. Alike vipi? Namwambia mtu alike nini sasa? Alike kwani harusi? What a nonsense. Alike nini sasa? Alike nini? Wewe alika tu. Unakuwa bingwa wa kuleta watu wengi kusikiliza kwenye event, alafu hakuna anayeanza. Na wakianza wanaacha wote. Baadaye unakaa unalalamika. Unaalika, sio mapenzi haya, sio biashara ya nani, sio hivyo. Unaalika mtu ukiwa unaelewa unachokifanya. Mtu akikuona aseme kweli, nashukuru Mungu nimekutana na fulani hapa. Si unaelewana? Kwa hiyo alika, una deserve kualika. Unaalika mtu unajua kabisa akichukua maamuzi ya kuanza biashara naweza kumfundisha kuuza, naweza kumfundisha kupanda renki faster, naweza kumfundisha kufanya presentation. Ndio unaalika. Mimi kama leader siwaambii watu wangu alika, alika. Siwaambii hivyo mimi, siwaambii. Kabla ya kualika najua kuna kitu nachotakiwa niwaambie wakifanye kwanza. Alafu ndio waalike. Tumeelewana? Kwa hiyo hiyo inaitwa sales advertising. Fundisha watu namna ya kuuza na jifundishe na wewe kuuza. Ya mwisho ni recruiting. Kurecruit maana yake ni kutengeneza champions wengi kama wewe ambao wana uwezo wa kuifanya biashara na kuielewa. Sehemu ya kwanza ya biashara yetu inasema learning, jifunze. Sehemu ya pili inasema trying, jaribu. Sehemu ya tatu inasema doing, fanya. Baada ya kusema hayo, nimefika tamati ya session yangu. Na Mungu akubariki na nakubeba katika maombi yangu, na tutafunga kwa salamu ya ushindi, alafu nitabaki hapa kwa dakika 5 ili niweze kukusaidia wewe ambaye una maswali yako unataka niyajibu, nitayajibu hapa hadhiri, na haijalishi atakuja kwenye engo gani, iwe kwenye maisha, iwe kwenye mafanikio ya biashara, iwe kwenye sales, iwe kwenye presentation, iwe kwenye nini unachotaka kuuliza kuhusiana na biashara na mafanikio yetu au mazingira ya biashara yetu na kuanza biashara, wewe unaweza ukauliza. Kwa hiyo tutafunga kwa maombi alafu tutabaki kwa dakika 5 ili tuweze kumalizia hiyo session ya maswali na majibu. Fungua mic yako nifuatishe nitakayoyasema, na mimi nakuomba na kuweka katika maombi yangu. Mungu akubariki sana. Mimi ni mshindi,
Mimi ni mshindi.
mimi ninaweza,
Mimi ni mshindi.
Mimi ninaweza.
mimi sitokata tamaa.
Mimi
Mimi sitokata
Sitokata tamaa.
Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie.
tamaa.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie.
Nakuomba unisaidie.
Nipo na jamaa yangu hapa kasema haiwezekani, unamuona huyo? Huyo ni mentor anayekuja baadaye hapo, champion huyo anaitwa Haruni. Haruni, wape hai, waambie mambo. Safi Haruna.
Poa. Mambo.
Poa.
Champion huyo ni champion ajaye, yupo hapa anajifunza. Na wewe jitahidi mtoto wako ajifunze. Huyu jamaa yangu nipo naye hapa mwanzo mwisho anajifunza, amesikiliza kila kitu na anakielewa, kwa sababu watoto ni baraka ya Mwenyezi Mungu na wanasikiliza vizuri sana kile ambacho tunajifunza. Kwa hiyo una dakika zako 3 5 na maswali yote, tafadhali niulize hayo maswali twende pamoja.